Watu 38 waaga dunia. Hii ni baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka. Watu zaidi ya 38 nchini Sudani wamefariki dunia baada ya kuporomokewa na udongo kwenye mgodi wa dhahabu nchini humo. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa zaidi ya watu 38 wamepoteza maisha baada ya kuporomokewa na mgodi huo wa dhahabu wa Dasai katika kijiji cha Fuja mkoani Kordofan Magharibi katikati mwa nchi hiyo. Habari zaidi zinasema kuwa mbali na watu 38 kuaga dunia kwenye ajali hiyo ya jana siku ya Jumanne, wengine zaidi ya 8 wamejeruhiwa na wanatibiwa katika hospitali iliyoko karibu na eneo la tukio. Inaarifiwa kuwa mgodi huo ulikuwa umesitisha shughuli zake kwa muda sasa na kwamba uchimbaji wa madini ya dhahabu uliokuwa ukiendelea katika jimbo hilo ulikuwa unafanyika kinyume cha sheria. Sudani ni moja ya nchi za bara la Afrika zenye utajiri mkubwa wa madini, hususan dhahabu, ingawaje shughuli za uchimbaji wa madini katika majimbo ya nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika zinafanyika kinyume cha sheria na bila ya uangalizi wa vyombo vya dola. Mwaka jana ambao ni mwaka wa 2020, Sudani ilizalisha tani 36.6 za dhahabu, ikiwa ni nchi ya pili barani Afrika kuzalisha kiwango kikubwa zaidi cha madini hayo yenye thamani ndani ya mwaka mmoja. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.